Nafikiri ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki wa soka wengi nchini na nje ya mipaka ya Tanzania, hapa nazungumzia Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu Simba na Yanga ndo timu pekee ambazo zinawakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kesho Simba anaanza Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili usiku dhidi ya timu bora zaidi Afrika kwenye eneo la ushindani na mataji ambayo so far mpaka sasa hivi wameyatwaa National Ahly. Wengi tathmini yao wanaamini labda yawezekana ikaenda kuwa ni mechi rahisi zaidi, lakini mimi niko tofauti na watu wengi kwa sababu mara zote Simba ambazo wamecheza na Ahly kwa bahati mbaya hajawahi kukutana nao kwenye nyakati kama hizi, nyakati za robo fainali. Unafahamu ni mashindano ambayo bingwa mtetezi ni National Ahly, huyo ambaye anakwenda kucheza na Simba. Sasa nini kifanyike kwenye mchezo wa hapo kesho ambao Simba anaanzia kwenye ardhi ya nyumbani Benjamin Mkapa? Simba nyumbani amekuwa na rekodi nzuri kiukweli, hususan kwenye robo fainali zote tatu ambazo amekuwa akizicheza kuanzia 2019 dhidi ya Mazembe, 2021 na Kaizer Chiefs na 2023 dhidi ya Wydad Casablanca. Amefanikiwa kuibuka na ushindi kwenye michezo miwili na akitoka sare kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo yeye Simba kushinda nyumbani sio story. Lakini kwa nini amekuwa akiondoshwa? Amekuwa akiondoshwa kwa sababu moja. Nafikiri ni namna ambavyo anakwenda kumaliza mchezo. Ndio maana nilikuwa nikimsikia msemaji wa timu Ahmed Ali akizungumza kwamba wanahitaji kupata zaidi ya bao moja. Bao moja linapatikana vipi? Nafikiri leo ilikuwa ni maneno ya Ahmed. Ukimuuliza mwalimu Abdelhak Benchikha atakachokwambia ni mizani sawa ya nini Simba anakwenda kufanya wakiwa na mpira, lakini hasa nini Simba anakwenda kufanya wakiwa hawana mpira, kwa sababu Simba ameonekana kuwa ni timu ambayo inaruhusu wapinzani kuwafikia kwenye eneo lao la ulinzi. Kitu pekee ambacho kinatofautisha nafasi hiyo ni jinsi ambavyo wapinzani wamekuwa hawana ufanisi mkubwa wa kutumia nafasi ambazo wanazipata mbele ya lango la Simba. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mwalimu Benchikha kwa wachezaji wake ni kuandaa mpango wa kwenda kutekeleza ndani ya kiwanja, mpango ambao kimsingi unakuwa umetizamwa kwa kiasi kikubwa kwa kubaini madhaifu na ubora ambao wako nao Ahly. Ahly mara zote ugenini approach yao ni kucheza mpira wa kushtukiza, huku akiwatumia Hassan El Shahat, lakini pia Pestau ambao wanacheza kama mawinga kutokea pembeni. Wanafanya nini? Wanapitia kwenye zile half space, nikimaanisha nafasi ambayo inaachwa kati ya mlinzi wa kushoto na mlinzi wa katikati, lakini pia mlinzi wa kulia na mlinzi wa katikati. Mistari hii ndio ambayo Simba anapaswa kuwa nayo makini kweli kweli, lakini nambari mbili ni mipira ya kutengwa. Ahly pia amekuwa na ufanisi wa kuweza kuconvert mipira ya faulo, lakini pia mipira ya kona. Simba wanapaswa kufanya nini kwenye lango la Ahly? Hautegemei kuona Ahly atawaruhusu Simba kutengeneza nafasi 3 mpaka 4. Badala yake Simba anapaswa kwenye kila nafasi ambayo anaipata kwa uchache wake aweze kuitumia na kuweza kufunga magoli. Eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa, nani ambaye ana ufanisi huo mkubwa wa nafasi? Unakuta ni Clatous Chama ambaye so far kwenye takwimu za kufunga na kutengeneza mashambulizi amekuwepo pale. Unahitaji pia kama Pau Marejobe anaweza kupata nafasi ya kuanza, Kibu Denis Prosper ama pengine Saido Ntibazonkiza wawe kwenye ufanisi mkubwa wa matumizi ya hizo nafasi. Lakini kwa nini nisema pia Simba anapaswa kuwa makini kwenye maeneo yote mawili wakati hawana mpira? Nafikiri mstari wa kiungo ndio ambao umekuwa ukifanya safu ya ulinzi kuonekana ifanye kazi yao ipasavyo, kwa sababu ya jinsi ambavyo Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté kama anaweza kucheza, Mzamiru Yassin pamoja na Bobakar Sali. Kuna muda kwa sababu labda mwalimu anaanza na viungo watatu wa ulinzi, kama anaweza kuanza hivyo, kuna kutegeana kwamba fulani anaweza akafanya majukumu yangu, kitu ambacho ukitoka kwenye pattern ya ulinzi sahihi Simba wanafikika kirahisi. Ahly wana hao wachezaji wakina Ashur kama wanaweza kuanza, ipata tetesi pia Aliou Dieng yawezekana akacheza ama asicheze. Lakini kwa sababu ya msingi tu ni robo finali dhidi ya timu ambayo ni giant zaidi barani Afrika, Simba anapaswa kutumia nafasi, lakini pia anapaswa kuwa na mstari mzuri wa kuweza kujilinda. Otherwise, kwa upande wa mashabiki, tulikuwa tunaangalia idadi ya takwimu za tiketi. Benjamin Mkapa asilimia maviti 40,000 kwenye asilimia ya viti 60,000 ni mzunguko. Mzunguko ambao kwa mujibu wa takwimu ni asilimia 50 pekee. Kwa bado Simba anahitaji mashabiki wengi kiukweli waweze kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kwenda kutengeneza atmosphere tofauti ya kwenda kuhamasisha wachezaji wawe kwenye ubora mkubwa na kuweza kuipambania timu, ikiwa ni pamoja na kuingia kwa mara ya kwanza Kwenye hatua ya nusu fainali. Hii ni game ya kwanza, lakini bado kuna game nyingine Cairo tarehe 5, ikimaanisha Ijumaa ijayo. Lakini kwenda kufanya vizuri kule utategemea na kile ambacho utaanza kukipata kwenye uwanja wa nyumbani.